Excellency Honorable Rigathi Gachagua, Excellency Governor, viongozi wote na watu wa Mathira, hamjambo? Hamjambo tena. Niĩ njũkĩte gũkũ ta mũrata wa Mathira. Since the time of the late Governor Gachagua, tulikuwa marafiki na ndiye alinileta hapa. Hata hii Kangosho, but we came to the primary school. So mi ni rafiki wa hii boma. Your Excellency, unajua tunakuanga na kikundi inaitwa Shule Saba, na shule zetu zile tunasaidia nyingi ni ya Nyeri. Karatina tuko, Mathira tuko na mbili, Thaithi na Retete, Tetu tuko na mbili, Othaya tuko na moja, Mukurweini tuko na tatu, Murang'a moja, Kiambu moja na Naivasha moja. Na hiyo kikundi waliniambia angetaka kukuona ndio akwambie vile wangetaka kusaidiwa kusaidia mashule. Mimi ni rafiki wa hii boma vile nimewaambia, hata kada ya wera nilimjua nikitembelea ndugu yake. Kwa hivyo tulianza enzi ile na tulishikana na the late governor tukiongea mambo bado ya Raila. Unajua tulikuwa na yeye serikali na tulikuwa tumechaguliwa NARC katika serikali ya Kibaki, lakini mbio anataka ya kuingia State House ndio ilimfanya awache Rais Kibaki kwa mataa. Siku moja aliamka tu na watu wake wakaingia upinzani, ikatusumbua sana, na ndio tukashikana vikundi. Kikundi hiyo tulikuwa na the late governor, ndio angalau tumjibu juu alitoka pande yetu, anaenda kutujibu ama kutusi Kibaki akiwa pande ile. Ile kitu ningetaka tukuuliza. And this time I want to talk to the church. Viongozi wa kanisa mnasema hawa watu waketi waongee. Ile kitu ningewaomba ni muambie ni agenda ni gani, sio kuongea tu agenda. Shika Raila usikie mambo yake, ndio ujue agenda ile anataka kupeleka hapa, kwa sababu kama sio kuingia serikali ni unga iteremke, ataambia our president, ningetaka ufanye hivi ndio unga iteremke. Kama ni kuingia serikali, atuambie kwa nini tuliingia kwa uchaguzi. Why do we go for elections? Tukuna katiba. Tafadhali kanisa, kama mko na haja na nchi hii, muongee na Raila kivyake ndio mjue ni nini, kwa sababu kama ni maisha kuwa juu, maisha iko juu kila mahali dunia safari hii. Hakuna mahali hakuna hiyo shida. Kwa hivyo church, for heaven's sake, kama kuingia kwa serikali ndio anataka, nyinyi ndio mtatujibu why do we go for elections. Mimi nilichaguliwa na nikashinda na kura moja. Kwa hivyo wasituambie ati alishindwa na kura kidogo. Uchaguzi ni uchaguzi, upinzani, uingie upinzani kama umeshindwa. That is the law and that is the constitution. Asante.
Wapi makofi yake? Tuko na mbunge wa Tigania East anaitwa Mpuru Aburi.
Haya, andu aitu muriega. Basi yangu ni kidogo sana. Kwa majina naitwa Mpuru Aburi, ambaye ni kiongozi wa chama ya kipekee inaitwa Nopeu. Sema Nopeu. Chama Nopeu, National Ordinary People Empowerment Union, ambaye iko na ma MCA watano na mjumbe mmoja peke yake ambaye yako hapa. Hebu nipigieni makofi. Yangu ni kusema lazima tupendane, tusikizane, tuwe kitu kimoja. Na tukiwa kitu kimoja, watu wetu wa nyumba ya Meru na Embu na Kikuyu, hakuna mtu yeyote atatuguza. Na mimi nikiongea hapa eti ya kwamba mimi namjua Bwana Gachagua.